Una adabu, umekuja kuzunguka huku kutafuta nini?
Unavyokwenda kwa Mary kafanya kwenda huko, kwani unaumia?
Mwanaharamu, mtu mzima ovyo, kuma la mamako msenge, bloody fucking, ati wataka kuona tumbo la Diana.
Kuma la mamako mwenyewe, mtoto wa malaya wewe. Kuma la mamako times 10 kuanzia Disemba, kuanzia January to December.
Mtu mzima hata uone haya umeng'ang'ana, hebu hilo tumbo, hebu hilo tumbo, hebu hilo tumbo.
Tumbo tuoneshe la kwako.
Na wewe mwenyewe umebeba dramu. Wewe mwenyewe umebeba dramu, umebeba museum mzima, TikTok nzima, yaweza tembea kwa tumbo lako na usisikie kitu.
Wewe ulikwenda surgery tuoneshe hilo tumbo lako. Wewe si ulikwenda surgery pia. Tuoneshe hilo tumbo lako tulione Mwakuma. Wewe ambaye unaambia mimi nionyeshe tumbo langu, fungua kamera unionyeshe lako.
Kumaumbwa wewe. Takataka, mwanaume hauna akili.
Fungua kamera unionyeshe tumbo lako, takataka hii mjinga moja wewe.
Super drum umebeba, alafu ataka kuona tumbo la mwanamke mwenye alifanya surgery.
Wewe wafikiria mimi kuma inona.
Kwanza una pesa ya kufanya surgery wewe umbwa?
Kuma imekunona kuma imekunona Usiniletee kwenda huko takataka Ah, mlete bebe.
Una pesa ya kufanya surgery wewe umbwa? Una pesa ya kufanya surgery? Tutamchangia huyo Azizi wako tumnunulie Pampers, ama tutakuchangia wewe umbwa tukakufanyie surgery ya mkunduni.
Nimekwambia DIANA ROSE kutumie picha umwanike takataka wewe.
Wewe wafirwa, wewe wafirwa, wafirwa.
Anika baby boy alivyo handsome. Mwambie DIANA ROSE ako na picha akutumie.
Swaleh unafirwa, babake Azizi unafirwa wewe.
Wewe una wazimu wewe. Wewe wafikiria utanitishia na hilo.
Wewe unafirwa umbwa wewe.
Mwakuma uliangaisha wale mama fake hapa TikTok.
Wewe wafirwa, nimekwambia wafirwa Mombasa twajua wafirwa.
Not here on TikTok anymore mama, nimekwambia.
Diana usidanganywe na huyu mshenzi.
Not here on TikTok anymore.
Pampers yuanunua yeye, yuavaa yeye.
Mshenzi wewe. Umekuja hapa mauti.
Azizi wafungwa vidinda vya leso.
Umekuja hapa Aziz, nakwambia usije kwa Aziz anika.
Yeye yuavaa Pampers. Yeye ndio yuwafirwa Mombasa mzima. Hawezi kukaa bila kuomba, hawezi kukaa bila kuomba, hana hata income yoyote huyu mshenzi.
Kasile wewe shida yako nini? Kasile wewe shida yako nini? Shida za babako kufiwa.
Nani akujui wewe?
Ah, wewe Mwakio, Mwakuma.
Nani akujui Mombasa ulivyokuwa ombaomba?
It is not about you, Mwakuma. It is not about you, Mwakuma.
Umefeed on TikTok women, shame on you, na hauna lolote.
Mwakuma, nimekwambia sikopa kwa ajili yako.
Kazi ni kukaa hapo na kuringia mali ya mamako yenye ambaye alitombwa.
Wewe ambaye wewe nakwambia wewe kanyaga utakapokanyaga, lakini nimekwambia it is not about you anymore.
Wakati mamako akiwa malaya Mombasa huko Likoni, mamako alishikwa na ukimwi na kisonono. Nasikia mamako wakati alikuwa yuaoshwa mavi huko na wanawake wenzake akienda kustiriwa, kuma ilikuwa kubwa kama bakuli ya jela.
Nishakwambia Mwakuma. Ndio aoshwe mavi babako yafanywa nini Taita? Babako yotia vidole na vijana wadogo kule, sisi babako Taita mashambani.
Mamako alitoboka kuma, mamako vidonda vilimshika kwa kuma.
Wewe ukila huku ukila pesa na vibenteni za kupigana kelele hapa.
Mamako alikuwa na visonono. Kuma umbwa wewe, waweza niambia nini wewe?
Ah, kwenda huko babako tushazoea hayo.
Bloody fucking niende wapi? Mabenda sokoni kumwapi? Mabenda sokoni kumamako umbwa wewe.
Nimekwambia tumezoea hayo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Bla bla shantukana sana. So what should mimi nilikuwa nifanye? Umeelewa?
Yeah.
Mimi nilisema huyu mama alianza kunitia kwa mdomo wake mwenyewe Menace mwenyewe walipofanya ile fallout yao pale, mpaka mimi nikasema guys, I was drinking na nilikuwa nimefungua kamera. JB aliposema mimi nimepoa, umenielewa Menace? Nikasema JB, mbona mna content? I swear on my son I said that. I thought hata ni jokes. Mpaka niliposikia sijui wanareplyana hapo nikasema
Swaleh, Swaleh, Swaleh.
Monster, ngoja amalize.
Niko na swali kwa Menace, poleni kuinterrupt. Nimepanda tu kwa sababu ya kitu moja. Kama inawezekana and I come in peace. Nataka kama inawezekana ulizeni Swaleh alete hiyo video ya India awaekee, alafu mlete picha yangu approve kama hiyo si nilikuwa nimetoa kwa hiyo tu. That's all. Because mimi I like when they can prove that I'm wrong. I want it to be done in my face. Mwambie alete alafu mchezeshe because nani Roch, that is me.
mimi video ya India nimeplay kwa Tanzania.
Hiyo ni mwili yangu. So mimi sijakuja, sitaki kupiga kelele mimi. Hiyo link kama iko,
No one is
Swaleh, chill.
patieni Menace, patia Menace hiyo link, alafu mfungue hiyo link.
shouting.
Then Roch, zoom kwa hiyo
Mimi by the way guys, mimi not shouting. Mimi
Yeah.
unajua nini? Lies have to be shown. If I'm a liar today, wacha nioneshwe mimi ni mwongo hapa
yeah, of course.
Swaleh, chill.
leo. Sasa ni sawa. Mlete video, I will mute.
Na ndio maana mimi nilikuwa nimeonyesha hiyo live. Hiyo live yenye unaongelea hapa ndo nilionyesha.
Leta video, leta video, usiongee, leta video.
Hiyo video iko wapi?
Semaje
Yeah, leta video. Menace, alafu ninataka kuweka muniweke big screen, niweke picha yangu yenye nilikuwa nimeweka.
video kama kuna mtu atapiga hiyo link, I will send the link to someone.
Leteni video.
Mwenye ako na hiyo, ako na simu nyingine ataplay hiyo link
Leta video.
Aya, Roch, tumie link unitumie Roch.
guys.
Leteni video.
Na hiyo picha yenye alitumia JB guys, muone.
Swaleh uko nayo?
Mimi sina simu nyingine hapa. So kama kuna mtu ana simu nyingine guys, mimi niko na simu moja. Hii simu nyingine imezima guys. Kama kuna mtu ako hapa nimtumie link kwa WhatsApp aicheze hapa, it is okay.
Tumbo ndio hiyo, sijui kama hiyo tumbo haionekani hapa, haionekani
So
Nitumie.
vizuri,
Tumie Roch, Roch atanitumia ndaweka.
haionekani poa hapa, haionekani poa hapa.
acha nitumie Roch.
Nataka ionekane vizuri.
Sawa.
Ehe. Nani anaweza kuleta ile nini? Nani anaweza kuleta ile picha kwa ina smaller screen? Roch, sijui kama unaweza.
Picha gani hiyo?
Hebu gojeni.
Goje.
I have my picture here. Hii picha nataka nikutumie uweke in a smaller screen. Sio hii hapa ionekani poa.
Ndio hiyo.
Okay, good. Hapo inaonekana poa. Haya. Sasa walete hiyo video to zoom ndani ya hiyo video na hiyo video ionyeshe hii alama niko nayo hapa, na mwende kwa video yangu nimeweka sahi kwa wall yangu, mtaona hii alama. Nataka muone. Aweke. Kama watapata hii alama kwa hiyo video ya India, I will apologize na hii vita inaisha saa hii. I will apologize to JB officially. I will.
Haya,
And that's a promise nimeweka. Wacha weke.
okay, Diana I think anatumia Roach. Wacha atumie Roach alafu Roach atume.
Haya, wacha atumie Roach alafu utazoom in kwa hiyo video na uangalie kama huyo mwenye ako na video ako na cutex ya red. Because these people have been walking along with this lie, I've been peddling it, and I'm so shocked because this is me, this is my body, and I took this photo mimi mwenyewe, mimi as Diana. And Menace, by the way, kama unataka, I can even send you my medical records when I was pregnant. This photo, mimi nilituma hii nikiwa na mimba. So aweke hiyo video.
Haya, wacha atume. I think anatumia Roach.
Menace, nimekutumia hiyo link. Sasa hiyo link ni ya nini?
Hiyo link ndio itakupeleka kwa hiyo video.
Hiyo link ni ya nini swali?
Lakini mama si lakini ako triggered sana jamani.
Oh, hiyo video. Okay.
Hakuna, mimi I'm very calm. I'm not triggered.
Swale tulia.
Don't misuse the word.
Basi hiyo video imekutrigger like seriously.
Don't misuse the word triggered.
So,
I am not triggered in any way. I am very calm.
Menace, toa green screen.
Angalia Menes,
I am toa
sawa.
nataka utoe hiyo
green screen.
Menace,
video
Toa green screen.
toa
alafu ile picha yenye
Wacha ni
Toa green
alimtumia JB.
enlarge. Hold on, hold on guys.
Toa green screen.
Wacha nikutumia ile picha yenye alimtumia JB saa hizi pia uone na hiyo video.
Picha yenye nilitumia JB ndio hii iko kwa screen. This is the photo I sent for JB. Ndio hii.
So, huyu ni
Usishughulike kutafuta, ni hii.
nani anafanyiwa massage?
Aya, jiweke green, jiweke big screen.
This is me. Sasa sijui. Sasa weka kwa big screen tuone wewe mwenye anafanyiwa massage, muone kama ni Diana Ross. Ndio hii mimi hapa na mtafute, angalie.
Acheni nitoe.
Unaona? Yes. Eliza, you can zoom through this picture, you will see my stretch marks. They are still there. Zoom in. Haya guys, zoom in kwa hiyo video tuoneshe kama huyo ni Diana Ross. Zoom in. Zoomia watu. Menace, umeona alama kwa huyo mwanamke? Weka karibu.
Hebu acha niangalie kwanza.
Zoom in.
Haionekani, songesha vizuri.
Haionekani vizuri, I don't know why. Mnaona?
Okay, video, lakini you need to move in, like open the thing. Oh yeah, I think you, yes, hivyo. So songesha hii video mbele hivi,
Hivi.
Hebu pull na pinch na your fingers.
rudisha. Yeah, pinch it so that the
Unaona hiyo
Unaweza pinch na your fingers,
video,
mkono, unaona Menes, unaona hiyo mkono
Menace.
yeah, the video needs to come forward.
nyingine iko na lips, iko na
Hii video watu waone.
Aya, ya.
Hivyo fungua.
Angalia Menes, nimemtumia Roach hiyo picha. Roach, tumia Menes hiyo picha yenye nimekutumia.
Fungua, nyamaza, watu wanaongea, nyamaza. We are dealing with the
Hata mimi pia naongea, let me
Okay, hold on.
evidence. We are dealing with evidence.
talk please, let me talk.
Open the thing.
Yeah, evidence ndio hiyo tuna deal nayo hapo.
Okay, good.
Angalia hiyo, huyu mama ana kitex ya red Menes, ana kitex ya red.
Perfect, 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 perfect.
Angalia hiyo video, ana kitex ya red.
Tell me, Menace, pause, pause. Angalia, pause hapo.
Eh.
Pause it and zoom it out. Zoom it in. Hapo pale anafungua, anafungua.
Anyway,
Fungua. Like open it. Nataka ufungue hapo penye tumbo iko. Penye juu ya navel. Fungua.
Hold on, goja kidogo.
Yeah, then you show it. Angalieni hiyo video guys. Kuna alama hapo juu ya hiyo tumbo huyo mama. This is a permanent alama.
ah, alafu uangalie na tumbo la Diana kitovu chake kiko vipi guys?
Angalieni, angalieni hii video kama kuna alama hapo kwa navel.
Hey, hey, guys, umeona
No.
Hakuna, hakuna.
tumbo?
Just say the truth, Menace. Kuna alama ya black hapo juu ya navel.
Sasa mimi ngoja Mene,
Angalia.
Sioni alama.
the picture yenye amekutumia Rochi amekutumia hiyo picha.
Show me kama kuna alama. This is a mark on my body. Hii picha iko na mark. This is my body.
Rochi amekutumia hiyo picha.
Roach, unaona alama?
Nasikia?
Mi sioni alama, Roach.
Hii ni mimi. This is me here.
Ah, sioni.
Wakasema ati hii video ati ni video yangu nilitoa kwa internet. Hebu angalia, is there a black mark from the keyhole from my surgery?
No, honestly mi sioni.
Anyway, Ni sawa.
Hakuna? Then these people are coming up with a lie ati wanasema ati hii ndio picha yenye nilikuwa nimetoa kwa TikTok.
Ni sawa. Angalia Diana Rose, umefungua kamera yako mwenyewe ukatuonyesha tumbo lako.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa Menes, Menes.
This thing is permanently on my body. This mark is permanently on my body. Umesikia? It cannot be removed. Unasikia? So Menas, wewe zoom tena uangalie, unioneshe.
Sasa ngoja niulize.
That is not me.
Mimi hata sitaki kelele by the way, nimepiga kelele za kutosha. Wewe you are the one who
That is not me. Ndio hiyo, angalia. Guys, look at that video. Mniambie. Mnione kama kuna alama.
See your Cutex ya red guys. Si mnaona? Si mnaona guys?
No, listen.
The same ay.
My friend.
Menes, Rocha amekutumia hiyo picha.
Nimekwambia show me up.
Eka hiyo picha yenye iko hapo na hapo na hiyo video.
Nimesema muoneshe tumbo. Tumbo ndio muoneshe. Story na Cutex weka kando. Tumbo ndio hii hapa. Tumbo inafaa kufanana na yangu.
Tumbo tu, tumbo si hapo. Diana Rose, this is not Diana Rose.
The stomach should look like mine.
Nimekwambia tena this you na hiyo haitakuwa.
My stomach should look like mine.
Hawa wako hapa it's because hawataki maneno.
Tumbo lazima ikuwe kama yangu.
This is not you,
Tumbo
Roach, wewe unaona?
Diana.
lazima ikuwe kama yangu.
Mimi nami nitakwambia ukweli.
Hebu Rocha angalia uniambie kama kuna alama kwa hiyo video.
Nimekwambia mimi nami nitasimama na hiyo ukweli yenye uko hapo.
Angalia Roch. Roch angalia.
Nimesema mimi
Yeah, haina.
Roch angalia.
that is not you. Diana Rose, hiyo si wewe Diana Rose.
Roch angalia kama alama. Let me kwanza mute you Swale, nikwambie kitu kwanza.
Hiyo picha yenye umeweka hapo that is not you.
Swale mute him kwanza. Let me explain something.
Nimekwambia wewe uko na masikio kwenye nakwambia
Menas. Wacha ni explain something.
Haya, Swale si patianeni mic.
Mu mute.
Haya,
Yeah.
Unajua?
sasa nipe mic
Let me tell you something.
Diana ongea alafu
Mu mute niongee.
amenipata hapa by the way.
Mu mute niongee.
Amenipata hapa. What
Just wacha mu mute.
Swale, goja bro, goja kiasi.
Wesikiza, angalia Manes. We comment section hata tuoni mko blank huko chini bwana.
Oh.
Sikiza.
Oh, imenini?
Huko chini huko chini hatuoni.
Wacha mimi niongee, yeye aongee. Wacha mimi niongee, yeye aongee.
Mtuweke vizuri tuone na mkipigana mpigane vizuri hapa ya.
Let me talk here now.
Amuoni nini?
Oh, ati iko
Menes.
Hatuoni uko blank.
wamepause. Hebu fungua kamera yako tena.
Hatuoni kabisa chini, huko chini hatuoni. Mtu akiwa hapa juu yuaona, lakini ukishuka hautaona.
Kwanza nani? Ebu nani? Menas, I don't know if you can play this in a laptop.
Aya, hebu mtuone kama mnaona tena Dula.
Inaweza kuwa kwa mnaweza kuweka hiyo kitu kwa laptop ikuwe kubwa.
Naweza kwa laptop lakini
Weka kwa laptop kama unaweza.
Pause, akupause.
Ona, you can take a screenshot na uoneshe.
hakuna Diana, hakuna hapa hiyo nini?
Let me tell you, ona, tuende pole pole ndio ieleweke what I'm trying to say.
Hakuna,
So, I sent a picture of my stomach
Wamesema iko blank. Mene swipe hapa alafu irudi.
kama hii picha because hiyo tumbo ya huyo mwanamke inaonekana.
it's not the same part.
Kuna hii alama. This is alama ya keyhole yenye nilifanyiwa nayo surgery.
No, it's
It is there on my video. Hebu fungua uoneshe kama iko.
hazifanani kabisa.
Fungua uoneshe.
Okay.
Onesha watu waone. Let the comment section look at the video. Wakiona hii keyhole kwa tumbo. I will apologize now to JB if this keyhole will be seen.
Aya, acha tufungue.
And to all TikTokers. Sio picha nyingine, tutatumia tu hii hii hapa. Hii ndio walikuwa wanasema ni ya uongo.
Mimi mic. Menes, mimi naomba mic niweke big screen hapo, nataka tu tuongee.
Wacha tumalize kwanza, hautaleta picha ingine because hiyo picha ingine haihusiani na hii issue.
Maliza ndio nikuoneshe picha yako mwenyewe Diana Rose.
Unasikia?
Guys, just take a good look at Diana Rose.
So Menas, open the video, go show the video Menas, onesha watu video, alafu utapatia Swale nafasi yake.
Hawa watu wote angalia, angalia wenye watakuwa hapo wanakutetea wakutetee. Please,
Aya, ndo hiyo video Diana.
Onesha video. Mwambie mute.
Swale, ndo hii video.
Haya. Guys, comment section.
That is not you. Ndio hiyo video.
Angalieni tumbo kwa hii video muone kama kuna keyhole.
Alafu eka hili tumbo limelala guys.
Angalieni.
Alafu eka hii tumbo, eka hii, angalia Menes, eka hii picha hiyo eka hii picha muniambie kama ile tumbo linakaa.
Unajua Swale hataki watu wasikie hii kitu. That's why he's listen, that is why he's making noise. Hataki. Roch, can you mute Swale?
Swale si ungoje kiasi bro. Aya, Diana ongea alafu Swale.
Ndio hiyo guys, comment section angalieni hii tumbo muone kama kuna alama ya keyhole. Mniambie, this is a permanent thing in my stomach. Naweza kuwaonesha hata sahi live hii kitu, hii hole niko nayo. Hii tumbo huyu mama ako kwa video, ako na hiyo alama hapo juu. Guys, comment section angalieni mniambie.
Ah,
Is there a keyhole? That was from my surgery. It's a permanent mark, cannot be removed. Naweza kuwaonesha hata sahi. Hii video yenye wanasema ni download. Does it have a keyhole? Can you guys check? Tell me.
no, haina. Mi sioni.
No, haina.
Is there similarity? So why was Swale lying?
Swale hii haina.
Hazifanani, yeah.
Why was he lying? Halafu sahi anakuja kuleta picha yenye mimi ametoa screenshot kwa live yangu.
I'm lying Diana Rose, wewe mwenyewe unaona hapo.
Live yangu ya saa hii my friend iko tofauti.
This is not her. Unajua guys, let me tell you something guys.
This is a picture I sent nikiwa na mimba by the way.
Angalia kitovu ya Diana Rose yenye ameonyesha sasa hivi.
Picture of her with her face, with that picture yenye ameweka hapo. Menace niweke video.
Hakuna kitu unasema. I've told you this is the picture of contention.
Tumbo ameonyesha mwenyewe. He said that mimi I'm not here to body shame her.
Ulisema you are here to body shame me.
I'm here to put the
That is what you are doing. To body shame me.
Angalia, angalia hilo tumbo. This is her.
Ehe.
Ah, wachana na Swale hii hapana. No, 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 no,
This is her.
Wale hii
Swale.
No, ni yake
hapana.
Ah, Swale hapana.
ameonyesha mwenyewe Roach.
Hiyo hata sikubaliani na we no.
No, hiyo ni yake ameonyesha mwenyewe Roach.
Ah, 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 hapana we wachana na hizo hapana Swale no.
It is not me. Angalia hizo visogo hata zifanani. No, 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 no.
Ah, wacha kuonesha hizo.
Hiyo ni yake. Angalia, hiyo ni yake ameonyesha yenyewe watu kwa live. Ameonyesha mwenyewe watu kwa live.
Hakuna kitu unasema, my friend. Nikisimama and I've lost my pregnancy, my stomach is going to be loose.
Ah, it is not you, Diana Rose, that is not Diana Rose ulikuwa kona mboka huko na mimba.
What do you expect? Unataka tumbo yangu ikuwe tight?
Diana Rose, I'm telling you, you are not pregnant.
Unataka tumbo yangu ikuwe tight na nimesimama? Are you normal?
Nikwambia you are not pregnant and that is not you.
Kama nimelala chini tumbo yangu itakuwa flat.
Wenye watakubali wakubali, wenye hawatakubali pia it is okay.
What do you expect?
I don't care.
Unataka tumbo yangu ikuwe the same kama nimesimama?
But nimekwambia that is not you.
You want me to be the same when my stomach is standing?
Nimekwambia that is not you.
You said that this stomach ilikuwa imetolewa.
Diana Rose, uende nenda Maka, nenda nakwambia go south, go west, that is not
Kwanza, by the way, wacha nikwambie Menace, enda ukatafute mkono ya huyo mama mwenye anakuwa massaged.
Mhm.
Aende nakwambia si video mimi nimeleta hapa.
Tafuta mpaka fingers ulete uone kama inafanana na hii.
Hii video imekuma, kama ingekuwa ni wewe you should not even
Okay,
Unaona?
prove it. Kwa hapa kabisa imekuma. It is not
Jameni guys, angalieni hizi fingers. Look at these fingers. Alafu niwaekee fingers zangu hata sahii kwa live.
Ai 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 ai.
Oneni hizi mikono, oneni hizi mikono.
Fingers gani na vidole zako tunajua ni nono. Ai ai ai.
Wacha nitoe. Wacha nitoe hii nini? Wacheni nitoe. I'm going to tell me.
Mm.
Ndio hiyo. Hizo mikono zinafanana na zangu. Hizo mikono kwa hiyo kitu, hebu mniambie.
wacha
Ya
Those are my fingers.
niangalie.
zinafanana.
These are my fingers.
Zinafanana.
These are my fingers.
Ya.
Look at the fingers in that video. Na uangalie uniambie. These are my fingers.
Eh, vidole zako tofauti kwa mkono.
Why is this man trying to lie?
Eh, those are not your
Ati they were debunking.
Swale.
These are my fingers.
Kaka.
Diana Rose, leta medical records za kuwa ulikuwa una mimba.
Hizi ni mikono zangu. Hizi ni mikono zangu.
Wewe tuna ma evidence. We want to know if you were pregnant.
Unasema nini?
Leta medical records.
Those are my hand.
Ya Swale please.
Those are my fingers.
Sawa.
Umeniambia mimi nitatuma
Swale.
Shame on you.
Lako wewe, tuonyeshe lako.
medical records zako.
Shame on you.
Baba Matiti, tuonyeshe tumbo
Umenielewa?
Shame on you.
lako.
Mwakio, this is not about you, Mwakuma.
Shame on you.
It is not about you. I'm here to debunk lies.
Shame on you. Ati mnaenda pale tuna debunk. Kuna debunk nini?
Kwani umekuja kuregroup?
Shame on you.
Tuonyeshe tumbo
Shame.
Mwakuma, umekuja
lako mbwa wewe, bwana
Should be
kuregroup na wewe ni mwingine
haramu, baba Matiti.
ashamed of yourself.
na timu nyingine.
Hata una
Should be ashamed of yourself.
Mwakuma, it is not about you now.
haya, shame on you.
Shame kabisa.
Uko hapo utakona
Hata
Nimekwambia sasa hivi.
tumbo
una haya.
It is not about you, Mwakuma.
la Diana na lako uko nalo kaa pakacha umbwa wewe.
Ati unakuja hapa kusema ati juu ya tumbo yangu. Tumbo yangu
Niko hapa
Shenzi kai.
ni yangu.
kwa ajili ya kudebunk lies.
Unasikia?
Kama umekuja hapa kuzini, unatafuta
Shame on you.
Kwenda huko
relevance upate.
Shame.
wewe.
Nimekwambia it is not about you, Mwakuma.
Hata una haya, shame on you.
You
Hata utaka kuona
Kwenda
will not tell me
tumbo la Diana
huko.
anything, Mwakuma.
kama nani?
Wewe si mwingine.
Juskafiri wewe.
You will not tell me anything, Mwakuma.
Shame on you.
It is not about you.
Hati uko hapo tukakuona tumbo la Diana na wewe mwenyewe umebeba kama dramu.
Hapa kwa ajili ya huyu Diana Rose ndio.
Lako lenyewe la mwagika umbwa wewe.
Ah, wewe kwenda huko. Baba Matiti namnyonyesha
Eti
Hilo lako waweza shika
babako
anakuja kusema eti anajua.
pisi. Hilo lako waweza shika ponytail.
Nimekwambia Mwakuma, it is not about you and it's not gonna be about you.
Una tumbo refu hata waweza shika ponytail.
Umeelewa?
Kumaumbwa
Nimekuja hapa
Ati wameenda kwa YouTube kutafuta video.
wewe. Shame on you, mtu mzima ovyo.
Hawana hata akili.
Diana ota mtoto wake vizuri sana huyu mbwa.
wakuamini waamini, ambao hawaamini wasiamini. Mwakuma, unaweza kaa hapo ukanyage kabisa.
Mfirwaji Mombasa huyu wafirwa Pirates atuambia nini?
Mimi I don't give a fuck about you. I don't really give a fuck about you mbwa mmoja wewe.
Kwenda huko, it's not about who, kumaumbwa wewe. It's not about feminist.
Pirate na wewe ni malaya tupu.
Hapa tunatetea wanawake kwa wanawake, umbwa wewe.
Wafikiri mimi nani naenda Acapulco? You thought I'm you, mimi naenda Acapulco kwenda kunyonga mdomo na watu wajinga wajinga.
Tafuta wanaume wa kutetee, kumanyoko, kumanina, kumandengele.
Mwakuma, find your tribe mama mamako wewe.
Mwanaharamu hata una haya wataka kuona tumbo la Diana na lako ni lirefu. Hata una haya, eti tuonyeshe tumbo.
Wafikiria mimi nitaletea ujinga nikuangalie?
Tuonyeshe ndio mwenyewe umebeba pakacha.
Ah, kapunguze lako mwanzo Mwakuma.
Wewe mwenyewe ukitomba mpaka ushikilie tumbo juu ndo mboro ionekane.
Kapunguze lako. Nimekwambia Mwakuma, tulikuwa namba nini?
Kumaumbwa wewe, mwanaharamu, mjiskafiri wewe.
Kapunguze lako kwanza.
Tena umkome Diana alikulisha blood fucking.
Kapunguze au matiti yako mwanaarabu mwenyewe, mtoto wa malaya unaniambia nini wewe?
Wewe unaweza niambia nini wewe?
Mwanaarabu mwenyewe wewe unaniambia nini wewe?
Mtoto wa malaya ni huyo mtoto wako huyo mwenye ambaye sijui unamuita nani?
Mtoto wa malaya ni yule babako Mwakuma mwenye kansa ya mwili.
Huyo mtoto wake anaitwa nani huyu malaya?
Mtoto wa malaya ni yule babako ambaye aliona kuma.
Mtoto wake anaitwa nani? Huyo mtoto wako mwenye ambaye aliotwa, mshenzi mwanaharamu, ati uko hapo katika kuona tumbo la Diana.
Babako aliona kuma, utaniambia nini Mwakuma? Wenda angalia, kamnyongeshe babako.
You can't even feel ashamed of yourself.
Wewe unafikiri malana kama wewe?
Ati katika kuona tumbo la Diana.
Wafikiri mimi malana kama wewe?
Mtu mzima ovyo na lako ni lirefu la walishika pisi.
Mtu mwenye babako ako na kuma yako wewe, kwenda wewe mwanaharamu wewe, kwa maana ukatupwa.
Wewe mwenyewe washika tumbo pisi, mshenzi wewe.
Mimi mwenyewe nashika kufanya nini?
Enda ukafanyiwe surgery pia wewe kama utaweza.
Wewe wakuniambia mimi? Wewe wakuniambia mimi eti sijui nini?
Una pesa gani ulivyokuwa ombaomba wewe?
Mwakuma of all the people, wewe nyamaza wewe.
Mpaka waombea mtoto Pampers. Toka hapa mshenzi wewe, umbwa.
Mwanzo hata wewe hufai kuongea.
Takataka ya mwanamke wewe.
Kapuku hufai kuongea Mwakuma, wewe mjinga wewe na miguu yako au mapunda mavi.
Baba matiti, mtu mzima ovyo. Wewe mwenyewe uko na matiti marefu kama barabara.
Wewe you are not even supposed to talk. Niko na matiti mengi, njoo unyonye mmoja wewe, njoo nikunyonyeshe takataka manispaa.
Wewe unaweza ambia nini watu? Guys, wekeni papo lapo chini. Wekeni papo lapo chini kumaumbwa huyu.
Niko na matiti mengi kushinda yao yako ya kulala. Niko na matiti mengi kushinda yako ya kulala takataka manispaa.
Kwenda huko. Watu wataka kuona tumbo la Diana.
Kwenda mwenyewe mbwa wewe.
Hata bibi yako anakushangaa wataka kuona tumbo la mwanamke mwingine na uko naye kwa nyumba.
Wewe nakwambia lamba mkundu polepole.
Wewe kwani umerogwa wewe?
Lamba mkundu polepole. Kwenda huko takataka mani
Umelaaniwa?
Takataka ya manispaa wewe, mbwa mmoja wewe, kuma mama mako wewe.
Diana, charaza hii umbwa isikutatize.
Kuja hapa kuja kelele.
Niko hapa kwa sababu yako baby.
Charaza, mbona charaza wewe ndio kuja kucharaza Mwakuma.
Charaza huyu mbwa, wekeni papo lapo chini ati wataka kuona tumbo la Diana.
Wewe ndio umekuja kucharaza hapa. Charaza wewe Diana Rose nkuachia wewe mouthpiece wake ukanyage.
Na mtu ako na mwanamke amemzalia taira kwa nyumba.
Wewe ndio mouthpiece ya Diana Rose sasa hivi.
Wewe mwenyewe uko na taira. Huyo mtoto wako mwenyewe ni taira.
Amekuacha wewe ukanyage kanyaga wewe. Mbona kaka Diana kusaidie?
Taira, taira, taira.
Wewe mbona kaka Diana kusaidie?
Unakuja kuweka taira hapa, tumekuchangia.
Mbona wataka Diana kusaidie?
Diana amekulishia taira.
Awe kwenda huko wewe.
Diana amekuvalishia mtoto wako taira Pampers.
Wapi ananiambia mimi? Ah, Diana alifanya nini?
Wewe unaongea nini? Ati wajiita baba.
Alifanya nini?
Baba gani wewe?
Ashaituma nini?
Ati wataka kuona tumbo la Diana na vile wewe mwenyewe umebeba mpakacha.
Wewe una wazimu wewe. Diana mimi niweza kumlisha mtoto wangu mimi.
Wewe mwenyewe umebeba matako. Wewe mwenyewe hata mstari wako wa matako huwezi jua.
Angelisha wake kwanza ndio akaja kulisha wangu. Wewe una wazimu wewe Mwakuma nini?
Wewe hata ukipangusa mavi mpaka upigwe tochi.
Ah, nikipanguza maji napanguza mtoto wangu, mpanguzi ya babako, nenda kapanguzia babako.
Wewe mwenyewe wazungukaga na mavi kwa matako, mbwa wewe. Mwanaharamu, mtoto wa ibilisi, mtoto wa marehemu wewe, mbwa wewe, mwizi mkubwa.
Ndio wewe kwenda huko mtoto wa shetani jini wewe, kusumuka wewe.
Alafu sikiza, niko na namba ya dadako, namleta dadako.
Wewe nikusikize kama nani? Nikusikize kama nani?
Unafukuza dadako hata una haya.
Nikusikize kama nani?
Unafukuza dadako hata una haya.
Nikusikize kama nani?
Unafukuza dadako kwa nyumba hata una adabu.
Nasikiza dadangu, it is my nitamchukua kwa sababu ni kwangu.
Nishampata. Nishampata na ninamleta. Jamani, mtasikia vile huyu mwanaume ni evil.
Wataka nimweke kwangu mimi?
Nilimwambia nenda kwa waganga, mlikuwa muamini.
Kila mtu akae kwa, nimekwambia kila mtu akae kwake.
Amempeleka dadake kwa waganga, lakini dadake ameshindwa na dadake.
Dadangu akuhusu nini hapa? Ah, wewe usiniletee.
Wewe ndio utatoka kwa hiyo nyumba.
It is not about you Mwakuma.
Nimekwambia wewe ndio utatoka kwa hiyo nyumba.
Tafuta mahali ukae, nenda katafute ukungu wako mchafu.
Yaani hata una haya unafukuza dadako toka nitoke, alafu haja kuita mkisii hapa eti buu buu buu.
Kaa nao hao matako yako machafu ndio nipige makelele. Wanuka kuma kwa kupigia makelele. Wewe wafikiria nini wakuta kwa vibenteni vachipike?
Mwanaume kafanye kazi. Wanaume wenzako wanafanya kazi, wanaume wenzako wanafanya kazi, umbwa wewe.
Ah, teni vachipike. Ah, wewe usiniletee wanaume zao wafanya kazi, wafanya kazi gani?
Wanaume wenzako wanaenda kazi, wanaume wenzako wanafanya kazi.
Mimi niko kwangu.
We kazi ni kuomba uvakiwete.
Nakwambia tutafiti. Wacha waende kazini, mimi kazini kwangu ni hapa TikTok.
Mabuyu gani ni shilingi 20, 20,000?
Utafanya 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 30,000 ndo mpumbavu mwenyewe.
Mabuyu gani ni 30,000? Mwizi mkubwa wewe, umekonda kama ng'ombe, bavu zako zinahesabika. Na ni huyo mtoto wako unataka kumuua dadako, ndo baki peke yako na hiyo nyumba ya Kiswahili.
Ah, wewe lamba matako ya Diana Rose polepole, achana na mimi mbwa mmoja wewe.
Umekula una hasara juu. Yaani ulimtoa Diana katika box, sahii wahangaika.
Lamba matako polepole. Wewe mamako amjua alipo. Mamako unahangaika na nini?
Rich friends wa Diana wameenda wote.
Unahangaika na nini? Diana alikuwa akisaidia na nini?
Saa hizi umekuja hapa kufanya nini kwa Menase? Na tena kwa taarifa yako nimemchukua Roach.
Diana alikuwa akinisaidia nini maisha haya? Diana has never helped me.
Au mpati Roach utakuwa muonia view sasa. Pati Roach utakuwa muonia view sasa.
Diana has never helped me.
Mimi ndo nimekwambia.
Kusaidia na nini? Eh, wacha Rochi ni mtu wangu nitampata kama vile unavyokwenda kwa Meredith kafanya.
Upo nyonyo, hata una adabu, umekuja kuzunguka huku kutafuta nini?
Ah, kwenda huko.
Mwanaharamu, mtu mzima ovyo, kuma la mamako msenge, bloody fucking, ati wataka kuona tumbo la Diana.
Kwani unaumia? Kuma la mamako mwenyewe, mtoto wa malaya wewe. Kuma la mamako tangie ni kuanzia Disemba, kuanzia Januari to December Desemba.
Mtu mzima hata uone haya umeng'ang'ana, hebu hilo tumbo, hebu hilo tumbo, hebu hilo tumbo.
Tumbo tuoneshe la kwako.
Na wewe mwenyewe umebeba dramu. Wewe mwenyewe umebeba dramu, umebeba museum mzima, TikTok nzima yaweza tembea kwa tumbo lako na usisikie kitu.
Wewe ulikwenda surgery tuoneshe hilo tumbo lako. Wewe si ulikwenda surgery pia. Tuoneshe hilo tumbo lako tulione Mwakuma. Wewe ambaye unaambia mimi nionyeshe tumbo langu, fungua kamera unionyeshe lako.
Kumaumbwa wewe, takataka, mwanaume hauna akili.
Fungua kamera unionyeshe tumbo lako, takataka hii mjinga moja wewe.
Super drum umebeba, alafu ataka kuona tumbo la mwanamke mwenye alifanya surgery.
Wewe wafikiria nini kuma inona?
Kwanza una pesa ya kufanya surgery wewe umbwa?
Kuma linakunona kuma linakunona kwa mpuzi.
Una pesa ya kufanya surgery wewe umbwa? Una pesa ya kufanya surgery?
Usiniletee kwenda huko takataka ya Ah, mlete bebe.
Tutamchangia huyo Azizi wako tumnunulie Pampers, ama tutakuchangia wewe umbwa tukakufanyie surgery ya mkunduni.
Nimekwambia anaweza kutumia picha umwanike takataka wewe.
Wewe wafirwa wewe, wafirwa, wafirwa.
Anika baby boy alivyo handsome. Mwambie Diana Rose kuna picha kutumie.
Swaleh unafirwa, Babake Azizi unafirwa wewe.
Wewe una wazimu wewe. Wewe wafikiria utanitishia na hilo.
Wewe unafirwa umbwa wewe.
Mwakuma uliangaisha wale mama fake mshika kwa TikTok.
Wewe wafirwa, nimekwambia wafirwa Mombasa twajua wafirwa.
Not here on TikTok anymore mama, nimekwambia.
Diana usidanganywe na huyu mshenzi.
Not here on TikTok anymore.
Pampers yuanunua yeye, yuavaa yeye.
Mshenzi wewe. Umekuja hapa mauti.
Azizi wafungwa vidinda vya leso.
Umekuja hapa Aziz, nakwambia Aziz anakuja kwa Aziz, anika.
Yeye yuavaa Pampers. Yeye ndio yuwafirwa Mombasa mzima. Hawezi kukaa bila kuomba, hawezi kukaa bila kuomba, hana hata income yoyote huyu mshenzi.
Kasile wewe shida yako nini? Kasile wewe shida yako nini? Unajenga babako kushindwa.
Nani akujui wewe?
Ah, wewe Mwakio, Mwakuma.
Nani akujui Mombasa ulivyokuwa ombaomba?
It is not about you, Mwakuma. It is not about you, Mwakuma.
Umefeed on TikTok women, shame on you, na hauna lolote.
Mwakuma, nimekwambia siko kwa ajili yako.
Kazi ni kukaa hapo na kuringia mali ya mamako yenye ambaye alitombwa.
Wewe ambaye wewe nakwambia wewe kanyaga utakapokanyaga, lakini nimekwambia it is not about you anymore.
Wakati mamako akiwa malaya Mombasa huko Likoni, mamako alishikwa na ukimwi na kisonono. Nasikia mamako wakati alikuwa yuaoshwa mavi huko na wanawake wenzake akienda kustiriwa, kuma ilikuwa kubwa kama bakuli ya jela.
Nishakwambia Mwakuma. Ndio aoshwe mavi babako yafanywa nini Taita? Babako yote vidole vijana wadogo kule, sisi mtoto babako Taita mashambani.
Mamako alitoboka kuma, mamako vidonda vilimshika kwa kuma.
Wewe ukija huku ukila pesa na vibenteni za kupiga makelele hapa.
Mamako alikuwa na visonono. Kumaumbwa wewe, waweza niambia nini wewe?
Ah, kwenda huko babako tushazoea hayo.
Bloody fucking, niende wapi? Mabenda sokoni kumwapi? Mabenda sokoni kumamako umbwa wewe.
Nimekwambia tumezoea hayo.
Wewe waweza niambia nini wewe takataka unaomba?
Mwakuma, huna geni. Huna geni Mwakuma, huna geni wewe kwangu.
Mtu mzima unaomba, mwanamume mzima unaomba. Badala ya sisi tukuombe, wewe ndo unaomba.
Naomba wewe, kwani naanza mimi kuomba?
Azizi umemzalia TikTok, hata una adabu.
Naanza mimi kuomba.
Saizi nani hayuko, Diana hayuko kwa sakoli yako.
Azizi ni wa TikTok, kalelewa TikTok, nimekwambia.
Azizi amejaa mapele.
Abdulaziz akalelewa TikTok.
Azizi amejaa mapele.
Wewe kama inakuuma pasua kuma, piga kuma ngumi.
Azizi amejaa mapele. Azizi ati ile siku unakuja kutuambia hapa eti Azizi amelazwa na amelipiwa na
Nishakwambia Baby Azizi ni wa TikTok,
Kuma kumamako umbwa wewe.
Utafanya nini? Kuma mamako mwenyewe times 10 mbwa mwenyewe.
Kuma mamako aliye kaburini mwenye ambaye anatombwa na wamisukule. Bloody fucking umbwa wewe.
Kuma mamako times 10, mamako pia aliwamsukule kule, hujui mamako pia marehemu.
Azizi, Azizi, Azizi Azizi, Azizi tunangojea kuwe mkubwa tunyonye kuma.
Sukule kule, hujui mamako pia marehemu. Hujui mamako pia marehemu.
Azizi atatunyonya kuma kwa sababu sisi ndo tumemnunulia Azizi Pampers.
Atakupa maji. Ukimtaja Azizi atakupa maji tunamfira pale Snot.
Azizi atatunyonya mkundu.
Maji wako ndo tunamfira pale Snotika alivyomalaya Snotika.
Tunangoja Azizi aje anyonye mkundu za wanawake wote hapa TikTok.
Atakupa maji kwanza.
Kumaumbwa wewe.
Sawa?
Kuma la mamako msenge.
Atakupa majina yake.
Nani anakuogopa wewe takataka?
Sawa? Atakupa maji kwanza ndo tuje tumshike Yule mtoto wako malaya atakupa yeye kwanza.
Nani anakuogopa wewe takataka wewe? Wewe unaweza tuambia nini wewe? Mtu mzima ovyo.
Mtu mzima wewe ovyo, mimi wewe ni mtu mzima, wewe uombi.
Omba omba wewe. Unakuja kuomba TikTok baba mtu mzima.
Wewe uombi Mwakuma. Mwakuma usiniite mimi ombaomba na wewe ombaomba kikubwa.
Umejaza matiti kwa kifua. Labda tuje tukupatie brazia. Labda tukuje tukupatie mfuko wa matiti na tukupatie G-string tutingishie mkundu ndo tukupe pesa umbwa wewe.
Mimi nitaomba. Wewe shida yako ni gani? Mimi nitaomba, mimi nakwambia.
Mtu umebeba matako hata ni balaa.
Ah, wewe kwenda huko umekuja kujiletea shida.
Mtu umebeba matako makubwa overdramu.
Tutapeleka nakwambia Mwakuma, mimi uniambii kitu.
Kuma la mamako wewe.
Uniambii kitu Mwakuma, mimi nakwambia.
Mwangalie umefirwa mbele na nyuma.
Mimi nakwambia una geni.
Una chochote wewe?
Nikifirwa babako aliwafira.
Umefia hati unakuja kuomba tumbo la Diana, hati unamwandika Diana, na wewe bibi yako ako na tumbo la kuomba chakula cha TikTok.
Alianza mzee Mwakuma ndo kunzi wako. Wewe una tumbo nalo kama vile ulivyo nalo wewe, leta tumbo lako.
Muombaji mkubwa, hati tumekulea wewe TikTok. Na hiyo mtoto wako mbwa huyo, huyo mtoto wako Azizi nakwambia twaja kumfira sisi, maana huyo Azizi tumemlisha sisi, tumemnunulia sisi Pampers, sisi ndo tunampeleka hosi.
Nikuletee tumbo lako. Nikuletee mtoto wako mbwa maji malaya. Mtoto wako maji malaya ndo mbwa. Mtoto wako maji malaya ndo mbwa. Upo.
Ndo maana Grace Amos alikutoroka, maana alikuwa ananunulia mtoto maziwa, kumaumbwa, kumamako, kumandengele, ulikuwa unaramba wewe hayo maziwa. Ndo maana umejaza mititi kama mwanamke. Wauliza wewe ndo wanyonyesha ama ni bibi yako ananyonyesha? Matiti makubwa wewe. Tutakuchangia brazia, la, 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 matiti ya kumwagika. Wewe mwenyewe umebeba pakacha, wewe mwenyewe umebeba bugulubugulu kwa tumbo. Unakuja kuuliza mwanamke mwenye ambaye ako na estrogen. Wewe kwani una estrogen mjinga? Wanaume ni kujiamini, tumbo zao zimeganda kwa mafupa. Wewe yako imemwagika mwagika kwa sababu ya kula chakula za TikTok.
Nyorosha.
Kuma la mamako umbwa wewe.
Nyorosha.
Haya, twende nalo.
Haya, mute.
Chukua Anita.
Swaleh, saa hii mahali ulipo kachungulie kama umebaki na vuzi la mkundu, maanake saili la kukere vuzi la saili la kukere vuzi la kumumunya mavi vizuri, vuzi la kusokota mavi vizuri. Wenzako ukifanywa sajara upunguze mili, wao wafanywa sajara kukata mavi na mkundu, bado wewe ufanywe sajara kushona mkundu. Maanake mahali hapo ulipo mkundu wako ni kama vile pipe ya maji kwenye mwili, yaani mkundu unarusha yaani wewe Swaleh huwezi kamua mavi, huwezi kamua mavi. Ukishikwa na mavi ni kuchuchumaa na mavi yanaruka. Ulimwona mwenzako juzi jaibaki, ulimwona mwenzako juzi jaibaki, yaani ile kusema tu taputapu, mkundu wake wa rojo huo kaachilia, yani mshuzi wa kimataifa kaachilia mshuzi, umeingia darasani, mshuzi nakwambia umeingia mpaka University of Kenya. Eh? Umesikia Swaleh? Hiyo teme ya kukimbizana na wanawake hapa ndani, kaa chini kwanza, uko na mtoto wa kulelea we mbwa, uko na mtoto wa kulelea, katafute hela umsomeshe mtoto.
Sasa ametoroka ameacha brazia yake ya matiti hapa umbwa.
Ehe, nakwambia size ya bra yangu mimi nikimpatia bra yangu huyo, yani haiwezi mtosha. Umesikia wewe Swaleh mbwa? Wanaume wenzako wamekaa wametosheka, wewe uko busy na kukimbizana na matakwa ya wanawake. Unaanuka kuma mwili mzima wanawake, unaanuka kuma mwili mzima, mtoto wa malaya wewe. Unakuja kutukana nani? Unakuja kutukana nani? Ndo hapo Mwakio amekwambia saa hii mtoto wako karibuni anahamia meno amnyonye mkundu. Umesikia? Anamea meno karibuni amnyonye mkundu kumamako mbwa wewe, mtoto malaya usiokuwa na haya. Usijejijua, usijejiheshimu. Gorila wewe, yondo sister, huna tofauti na skati ya yellow man. Bloody fucking wewe. Kunguni wa baa, huna paka kibogoyo wewe. Umbwa wa Bamburi, umbwa round about Mombasa. Kengeza mkubwa wa kengeza la mkundu. Wenzako wanainua jimu watengeneze shepu, wewe unainua jimu, shingo yako hiyo ndio inazidi kuinua jimu. Mahali ulipokuwa hapa nakwambia mpaka matako yako yameinua jimu mbwa wewe. Baki ya makende tu ndio aweze kuinua jimu. Umebeba stretch mark mpaka kwenye shingo. Mwanaume mwenye ambaye hana haya, mwanaume mwenye ambaye hajielewi, mgongo wako umekuja stretch mark mpaka kwenye matako. Nitakuingiza mkono mimi nikuvute mpaka na maini na nikulishe maini ya nyoka wewe, mtoto wa kahaba asiyejielewa, asiyejitambua, asiyejijua. Umeketi hapo na hiyo kuma mwenzako mkitukana watu, eh? Mkijana nyinyi ndo magwiji kutukana watu. Matusi tunayajua sisi, tunaangaliaga tu nyinyi kungunua ba tunawadharau. Bloody fuck ni wewe, mtoto wa kahaba. Tena mamako alitomboa na guest house na mtolori, huna hata haya. Gunia la mavi. Haya, nita mute. Mwakio shika.
Acha niseme kitu. Let me say something, guys. The reason why nilipanda hapa Menace is because sometimes people can make up a lie and make it sell. Mimi, I sent that picture several months ago.
And that time my stomach was firmer. I was pregnant at that time. Unasikia?
Yeah.
And when I lost my pregnancy, my stomach obviously changed. So I don't know where nilikuwa JB anataka nimtumie makaratasi zangu za mimba, nimwoneshe, anataka nimwoneshe ama nifanye aje? Because mimi if you kama umelala chini tumbo yako iko flat. Ukiwa umesimama, if you have loose skin itaonekana. That is normal. And that is why I have no shame showing my skin. This is my body, guys. Sina kitu ya kuhide, sina shame. I know my stretch marks. I know my body. I have nothing to fear. Umeelewa? I had the choice of lying down and I didn't want to. Nilikuwa nimesimama. So these people wanaenda kutafuta video kwa YouTube ati wanasema ni mimi. Why? Why would I do that? Ukiwa umefanyiwa surgery laparoscopic, this hii alama ya hapo juu iko permanent, it can never go. Haiwezi toka. So ndio maana nilisema kama wanasema hiyo picha ni ya uongo, basi wangeleta hiyo mtu kama angekuwa na alama ningekuwa nimeitoa huko. Can you imagine the lie yenye wanaenda wanafabricate? Na unajua kuna watu wako pale wanawaamini ati nilienda kwa YouTube. And you know that's really goes against what I stand for because I really want to encourage women to lose their weight. Unaona? So kama mtu ako pale hivyo anakuja ku minimize the work I've done by saying that it's from YouTube. Unajua hiyo ni mtu mwenye anajaribu kufanya wale watu nimekuwa niki encourage about my weight loss journey wasiamini that my journey is real. It's very bad and they are continuing to tell that lie. Na Swaleh, mi nakwambia, weka picha zangu popote ukitaka. This is my body. As long as you cannot show your body, my friend, I'm better than you. Tumeelewa? I am way better than you. Ndio maana nataka ukuwe na courage, onyesha mwili yako. Hiyo kitu ndio ilinileta hapa Roch na Menace. That is all. Because it's ni chuki.
Okay.
Ni chuki inafanya mtu anaingia kwa YouTube kutafuta video eti anasema ni Diana Ross. What for?
Huyu alitafuta mkundu wa nanio ule anaitwa MC Chris, wakakuja wakasema eti ameingiza kidole katikati ya mkundu wake, na ndo huyu huyu mbwa huyu mwenye ana akili, ajui yeye mwenye akilala.
It's very wrong. It's very very wrong.
Very shenzi yeye,
It's very wrong. Unaona? Yaani ni kama sasa ambaye anajaribu kusema ati unadanganya na journey yako. No, my journey has been hard work and tears bwana. Yenye mtu kama Swaleh mwenye aelewi the work I've done for my body hawezi kuja kuminimize the work I've done. Eti juu sasa anapigania JB. Ameingilia hata hii vita vipi ye mwenyewe? How did he even come to this place? Unaona? What's wrong is wrong, guys. Watu wacharazane, lakini what's wrong is wrong. We should not be okay with lies. Tusikuwe okay with lies. It's not, it's, yani sijui, I don't know what is wrong. Kitu yani mi hata nashangaa na tabia za JB. Yani JB anaweza enda kutafuta video kwa YouTube akuje kudanganya ati nimetoa video kwa YouTube ati ndio nimeweka. That is wicked, guys. Hiyo ni uchawi. Unaona? And then they want to put it on a video ati wana analyze ati hii ndio video yake. It's very wrong.
Wow. Roch, uko na kitu ya kusema?
Rochi ni bosi.
No, si already tushajua nini hiyo.
Rochi ni Salim.
Hi auntie, uko aje?
Anti wewe.
But at least now tumejua the video is not true. Hiyo yenye ameonyesha, that is not Diana. Diana ashaonesha, the picture yenye ako nayo.
And honestly, before Diana ukuje, tulikuwa tuna call nani out. We felt like aliingilia vitenye muhusu.
Thank you, Linda.
So mimi na Roch tulikuwa tunamwambia ajitoe tu kwa hizi story, achane we na JB because at the end of the day we na JB mlikuwa marafiki.
Yeah.
Achane na nyinyi wawili mpigane vita zenyu, asiingilie.
Imagine hata sahii eti anasema aliingilia hii vita ati juu niliambia JB kwa text message eti niliota vibaya juu ya mtoto wake. Gosh. Ati hiyo ndio ati nataka kuhamu mtoto wake. Ati hiyo ndio maana ameingilia vita.
chawi mkubwa. Likoni amesumbua watu, kazi ni kuzunguka na uteo. Mshenzi yeye.
Umetuma swali akatoroka.
Amen.
Akitaka kuni challenge akuje tu na ukweli. Let him just come with the truth.
Yeah.
Naona? There's no need to lie. Akuje tu na ukweli the way it is. Because you can't change. There are some things you can't change, Menace. Mnajua. If you've had surgery, you have a scar, you can't take it away. It's there.
True, yeah.
Unaona? Yeah.
Na akija aje arudi jamani, mboka imeisha.
But at least now we know your video si ya ukweli.
Baby, angalia Roj, uache nikwambie, nataka nimchambe. Tayari nishatengeneza 8.22K coins. Ai, huyo ndo mboka.
Huyu auntie yake.
Ai, nishapata sapa. Shenzi, akija raundi tu tunamfira tena. Unaona sasa, akija Diana usijali, mali yuko hata nakusingizia. Na ni mali neutral. Tunapanda, tunamkunguta juu kwa juu na tunatengeneza pesa kwa kichwa yake.
Thank you, manager.
Na kwani ni kesho, si ni saizi.
Hiyo ndio ilinileta. Thank you guys, asanteni. Hiyo uongo ndio nilikuwa nataka nimpate kwa platform nimuoneshe, anipruvie hiyo vitu yenye anasema. Chembilecho siku hizi wamejua kuuse the word debunk. Kila mtu ni debunk siku hizi. Mpaka kina Swale wameingia kwa debunk.
Juzi tuna debunk the lie.
I can to debunk, inakuja
Siku hizi lazima tu debunk
Thank you, manager.
na uongo zako.
the lie.
Nikasema jameni, je, debunk sasa kila mtu ni debunk. Hmm? Yeah? I'm like, this is serious. Hata even when you're not debunking, uko kwa debunk. But ni maneno matatu siku hizi anatumia debunk, manipulation na nini na trigger.
Uliwafunza English.
Hey, jamani. Hmm? It's very disrespectful, guys.
Eh,
Mimi, I'm not embarrassed about anything Swale puts out. That's my body. I put it out there. Unasikia? And I'm not ashamed of my body, guys.
yeah.
This is who I am. Unaona? And I can.
Yeye haja atuonyeshe bodi yake, aje afungue tumbo hivi tuone bodi yake inavyokaa.
Hmm?
Kama shingo tayari yenyewe yatuambia vile anakaa, je, ni hilo tumbo eh? Swale hata kuna siku anajua ni mwisho gani aliona mboro yake. Hata nani huwa anamsaidiaga kunywa mavuzi? Kama ndevu zinakaa vile na mavuzi yanakaaje? Ni nani huwa anamsaidiaga kuinua tumbo ujue inue mavuzi? Ama wanafunga dera katikati ya tumbo ndaifunganishe na hapa kwa shingo anywe mavuzi? Eh? Saa hii kutokea Diana Rose wamewacha wanazunguka kama vile waganga wanatafuta wateja. Koma tena na ukomae. Ukome na ukomae. Hiyo nguvu yenye ambayo unazunguka hapo kitukana na wake, nenda kwa jimu mwanamume. Hauwezi fuga ndevu zote hizo, ndevu karibia 10,000, alafu tabia za kike tena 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 shoga, tabia za kishoga. Eh? Kama umeamua kuingia kwa ligi ya wanawake, make sure mpaka kidevu kinakuwa cheupe. Sawa sawa. Wacha ujinga bwana, wewe ni mtoto wa kiume. Eh? Hawezi kuwa mwanaume ndevu zote hizo alafu sauti unakuja kutukana na wanawake hapa na sauti yako ya kike hiyo. Kama vile ambaye umedungwa kidole cha kati unanyegezwa. Bado haujaruka, utaruka nakwambia utaishi ukihangaika hapa TikTok kama vile mchawi amepotea mali kwenye alikuwa anaenda kuroga. Saa hii yani unaona kwamba uko juu juu yani kama vile kunguru. Yani hueleweki na wapi kwenye ambao unafaa kukimbilia. Mara umekimbia kwa Minus, mara umekimbia kwa Dani, kwa Paulina, mara sijui umeenda kwa nani. Yani unahangaika kama vile umfelewa na bibi jana unatafuta hela za mchango. Kaa mahali pamoja kwa kutulia shoga wewe. Tena shoga mwenye ambaye hana faida. Wenzako wanapeana mikundu, wanakuwa na maisha mazuri. Wapeana mkundu kwenda kununua marungi. Wapeana mkundu kwenda kununua marungi. Hivi una haya? Tena bado hizo hela za mkundu bado hazikutoshi. Eh? Bado hazikutoshi. Uje tukalishe hapo na hao matako yako meusi, uje tuambie unataka tukuchangie hela za kumnunulia mtoto Pampers. Hivi uko na mbora kutomba mtu wewe? Eh? Ama mtoto dadako sasa ndio umemgeuza, wewe ndio umemzalisha. Maana yake sasa hivi kila unakokwenda, mtoto wangu, nimemkuta mtoto, una spams za kuzalisha binadamu wewe. Una spams za kumzalisha binadamu, pengine wewe ndo katombe umbwa. Maana yake umbwa ndo size yako. Pengine ukatombe kuku, kabake kuku huko, watagishe mayai. Alafu hayo mayai uyakule wewe. Eh? Una mbora wewe mwanzo una nguvu, yani nguvu za kiume mwanzo ule ambao nani uko nazo? Pengine nikuzie mimi hapo ni kliniki. Nikuoneshe kwa ofisi zao ndio ukuwe na nguvu ya kiume. Eh? Alafu unajua kutomba mtu wewe ama wewe ndio unatombwa? Unajua kutomba ama wewe ndio unatombwa? Ama utakufia kwa kuma ya mtu kwenye kifua cha mtu? Nguvu unatolea wapi? Pressure zimekuandama kila mahali. Yaani umeongea kidogo, yani sura mzima imesweti, kila saa lazima ukae na handkerchief kwa mkono. Eh? Mwanamume badilisha tabia. Kama unataka kuitwa mwanamume, badilisha tabia kuwa kama mwanamume. Usikuwe tu mwanamume mdomo tu lakini tabia za kike. Sawa sawa wewe shoga eh? Pumbavu mkubwa wewe. Ha, nimeshuka jamani, nimeshuka. Nimeshuka. Ha, ndio kwa line.
Thank you, Menace. Thank you, Rose.
I need
Thank you, everyone.
Naenda.
okay, sawa Diana.
Mwakio, tutaonaneni huko kwa street. Thank you.
Okay.
Hata mimi nashuka, tulikuwa tumekuja kusaidia. Alafu JB
Swale, wacha nikwambie Swale.
umemwambia
Swale,
Ehe.
Aki auntie.
kama ndugu yangu ndiye alitoka TikTok na ni damu yangu. Swale, you are not my blood. Okay? You are not my blood. Remember what I've said. You are not my blood. Na usiseme sikukwambia.
Umbwa fafanulia, mshenzi hata elewi. Tutakufafanulia, enda uambie JB afafanulie. JB ati umemwambia shuka, shuka uswape mboka. 8.73K. It's too late. Akipanda tunapanda na tunaongeza. Yaani mpaka nihakikishe nimetoka na lion kwako kwa kichwa chako. Mudhiti wewe. Minase, thank you. Bosi kama bosi, Rochi kama Rochi, Misti kama Misti. Huyo opinion ina pesa. Kwa sababu unajua mimi si person kama naye.
Mambo. Auntie utaniua, auntie wewe utaniua. Auntie mambo.
Mwanangu
Opinion.
Ai,
Aki auntie wewe. Ai, sina mbavu.
Jamani.
I really I love you guys.
Opinion umesafa.
Mwah.
We. Auntie amerusha bonge la bombshell na akatoroka.
Bonge la itaje anaangusha microphone.
Opinion. Itabidi umeleta opinion. Itabidi umeleta accounts hapa we.
Kumbe ndio hapa hapa. Ndio ulifika saa ngapi?
We ndio alifika na akamute.
Nakwambia hapa unaogopa hata kugift.
Zamani. Uongee useme nini?
Unanyamaza.
Eh, unaogopa.
Unaogopa hata kugift.
But you know guys, let's be honest, this hizi mambo vile inavyoenda inaenda mbaya. Imetoka mikono ya kila mtu, so I don't know what is going to happen next. As I said, you know, hao ni timu moja walikuwa wanajuana wote.
Yeah.
I think waende mambo yao huko, waongee nyuma ya tent. JD anaitwa nani? JB na nani ni Diana, anaitwa nani? JB na nani ni Diana. Kila mtu ashike njia yake na kila mtu asitake kwa line yake tu, you know?
Ni kweli
Because JB
But mimi mtu mwenye nahurumia ni
ni Swale.
Swale hata mimi
unajua kwa kina JB, imagine. Mama akifanya anything.
yeah, alafu JB Roach, JB hakuna evidence analeta, ni mdomo anakuja usiku apige kelele tu hapo, nothing. Because Diana is winning now, you know. Let's be honest. Well, so anyways, I think lazima waongee huku wapatane, kila mtu pole aende huku na hiyo kila mtu pole aende huku na hiyo timu nyingine iende huku.
Haki si Wakenya wanapenda chai dakika 2 1.2.
Walikuwa 1.5 wameshuka hata.
Na Menace anapenda hizo viewers na yeye. The last word, hiyo ni maneno makubwa mazee. Mtu mwenye akili anashikanisha.
Yeah, hiyo ni maneno makubwa. Swale atoke kwa hii story. Roch, ongea na mtu wako. Aya.
Mimi nitampigia baadaye nikitoka job na hata Roach pia.
Nimeongea naye jameni.
Pigia baadaye nikitoka job na hata Roach pia niliongea naye.
Nimeongea naye jameni. Nitampigia a stay aside. Yeah, hivyo ndo nimesema.
Na hiyo unaona Menace amekuja kuambushiwa hapa, amekuja kuambushiwa. Anita ndo huyo, Auntie Mwakio ndo huyo, Diana ndo huyo. Peke yake wapi JB na hawa akina Kemi sio naitwa na wako wapi? Yeah.
Hawa wako nini?
Bule zina yeah, bule zinakupata wewe ndugu yangu. So wewe wacha jiweke kando tu.
I keep off tu.
Yeah.
I keep off tu.
Yeah.
Yeah. Umesema ambushiwa. Hey, bro, I'm proud of you. At least unaona unajua hata wewe.
The English, it's Englishing.
Absolutely.
Ambush.
Naomba na dada Rose kudebunk. Acha debunk.
Hata mimi ndarudi kusema kudebunk.
Hiyo kudebunk,
Debunk na trigger, hiyo ingine ni gani?
Ebu ni Roach na milioni yako mbili mnikome huko.
hiyo kudebunk imenichekesha.
Eh? Bu nikome. Bu kome.
Umesema
Bu.
umesema Unajua Misi aliniambia ati hai bwana, kwambia nimecheka karibu nilie. Alafu baadaye akaniambia
Nilimwandika Roach WhatsApp kwamba hai
Roch, nilishika naye Abdullah anasemaga ilikuwa banta. Nikasema
Mata anakwambia watu wako shule. Hey, TikTok.
watu wako shule hii TikTok.
hierarchy pia ilileta
Tunajifunza, wanajifunza kizungu nakwambia.
Hierarchy, low IQ.
tutajifunza kizungu kwa lazima. Tupende tusipende.
Huku unajifunza kizungu.
Wacha nikajibanga.
Nilisikia Abdullah akisema ilikuwa banta nikacheka.
What?
Aki anti mshenzi sana.
Opinion uzuri yake achukuagi hizi vitu serious.
Ah, si anti ananini anatania tu.
No, she doesn't take it to heart.
Hierarchy.
Yeah, wasiviews waende waende, tubaki tu vile tumezoea jamani.
Aki tena bado tunaogopa kuongea.
I know, watu mia moja. Hujui nani ako hapa.
Na FYP combined.
Lakini debunk imenifurahisha. Tuna debunk hadi hakuna kitu ya kudebunk.
Ati safe space pia.
Una debunk the lie.
Aki TikTok.
Unasikia mimi nilimwandikia Rocho WhatsApp ngambia haibu.
I know. Alafu baadaye akaniambia sijui nini mam, nimecheka. Aki misi wewe.
Alafu naambia hey mom, namuita majina yote.
I know.
Lakini I wish tu JB na Diana wanaweza acha hizi story.
Mbona
Kila mtu aende njia zake.
kwani kila mtu alishuka?
We saw this coming, Roch.
Watu waliogopa wakaangukiwa na baruti bila kujua, lazima watu washukashuka mmoja mmoja.
Tulijua inakuja. Si nani auntie ameenda na
Mimi unajua kwanza kitu yenye naogopesha ni imagine venye wanajua kwa kina nani, wanajua kwa kina JB. Me hata I could be scared, especially when family is involved.
Yeah.
Haya,
Itabidi JB ametafutia.
Mimi si, hey, imagine watu wanajua kwenu Menace. Menace, kama watu wanajua kwenu. Wewe unaweza endelea kupigana vita, me I can't, I swear.
Haki ya Mungu
haki ya Mungu
No,
siwezi, Roch.
ya.
that's why Roy, that's why
Because your mom is
Alafu Roch,
nimesema JB.
innocent and you're putting your mom's life at risk.
imagine watu wanajua kwenyu na watu wanajua kwenyu na una resources, unaona?
Yeah?
Yes, alafu JB she's not even thinking Roch, watu wanajua ni kwao and then yeye na Diana walikuwa friends na ametoa all her information.
Yeah.
You know? She's not even thinking bro. Ah, shauri yake atajijua mwenyewe. Mama yake atafanyiwa vibaya alafu aje tulilie sisi hapa TikTok.
Yeah.
Lakini mi kama kuna kitu na let down Wataita wenzangu ni kuchambana, maanake si AUNTIE MWAKIO si Anita, wote ni Wataita wanachamba kuchamba. Mi niko hapo, ndio, we nikome, mi niko ndio.
Na wewe hata itabidi umeanza kujifunza.
Hapa wacha nikwambie Menace.
Itabidi nianze, maanake ni kama ni Utaita huu.
Menace, acha nikwambie Mtaita ambaye yuko gangari hapa TikTok ni AUNTIE MWAKIO tu, hao wengine.
Ni kweli na
Nani wewe Menace ni kwa acha kumtumania kamera bwana.
We, mi sija kutumia kamera, mi na set vitu zangu huku nikome.
Unataka monster debunk.
Ama seme na manipulate.
Lakini hapa tuko safe
Rig na kamera.
Hata debunk hakuna.
debunk.
Hiyo vita man.
We?
Hata hiyo time hapa kuna mtu alikuwa ananitumia microphone.
Aki sasa watakufanyikia bad sijui nini.
Nashangaa anatumia microphone niseme nini mimi?
So mi nilikuwa kwa Pau nikasikia
Lazima ni Menace, hata mimi alinitumia live.
We, mi nilikuwa natumia Roch.
ati
Roch, wewe ndio unaweza ongea hizo story. Wewe ndio unaweza ongea nao. Sasa nyinyi mnaniacha.
Nilitumia microphone nikai cancel, we.
Sasa unajua Menace, kuna vitu zingine we like you're between a rock and a hard place, unacheki.
yeah.
Yeah.
So you choose not to talk. But hapo kwa yeye kuonesha picha naye nilimkataza, sitaki.
Na umemfungia kamera?
Ni Roch amefunga kamera yake. Swali.
Kuna nani nimeona hapa comment section kunasemekana amekufa?
Eh?
Ule wa Kanyari.
Betty Bayo. Betty
Nani?
Ndio.
Bayo ni nani tena?
Si ule anaimbanga ile guy. Gari nacheka. Si anaimbanga like New Year song like this is gonna be your year. Alafu mwaka ikiharibika Wakenya wanamblame.
Huyo simjui.
Si yule alikuwaga bibi yake.
Yaani na invite Pau ana decline.
Bibi yake Betty Bayo amekufa.
So the question is, is it true though? Mimi nimeona kwa comments.
Betty Bayo amepass.
What happened?
Ngoja kwanza wa confirm, sio tuta.
Aki hizi mavideo zina vifo.
Guy, hebu acha niangalie.
Ndio anasema zisi huyo.
Si huyo?
Wamesema si huyo.
Okay.
Aki TikTok na kutuletea information za sijui vifo. Jamani, wacha tufocus kwa chai for now.
Na I know, na wanaletaga information haraka haraka.
Wacha tu focus chai Roch,
Wanatuletea vitu
Oh.
Roch, Roch, umeona kwa live ya Pesh, yaani JB imeletwa mpaka watoto wake wanaoga hapo jameni.
hata haitoshi.
Hii kitu imeenda far.
Huyu monster.
Ai ai ai. No, mimi ninasema ukweli.
Jamani, si watu wapungue pungue. Guys, mwende kwingine jamani.
Pungueni bwana, Roch aongee, Roch anaogopa mmuibie 2 millions.
Huku hivi tunataka turudi kwa 50.
Ako na 2 millions Roch anaogopa ibiwe.
Kwa viewers 50.
Rocha naona akiibiwa by the way.
Tunataka turudi kwa viewers 50 jameni, ndo tuanze kupiga stori zetu za jaba. Eh?
Ah, si Betty Bayo, Betty Bayo wako.
Monday wa wiki imeanza na spidi.
Ndio, kwani ulifikaje mbio?
Si nilikuwa kwa Pau, mimi nikasikia wanaambia Pau ati zoom menes, zoom menes, nikatoka huko mbio, nikakuja nikasema
But Pau, you know, Pau alikuwa anajaribu
Monster akanipokea mbio, Monster akanipandisha. We.
No, Pau unajua alikuwa anajaribu kuleta ceasefire, hizi vitu vitulia, watu waongee nyuma tent, but yeah, hakuna mtu anataka hiyo ceasefire.
Do you know I thought vile wamepanda hapo wawili, I thought this was the opportunity, unaona?
Yeah.
Yeah.
Hata mimi nilikuwa nataka kusema Menes ananiambia Monster mute.
Me too, lakini
Nilikuwa nataka kuongea na Diana na Swale, lakini Menes ananiambia Monster mute. Nikasema haya, wacha niwachie live sasa.
Yeah, kwa sababu hata Diana alikuja akasema I come in peace, nikajua bas, this is the opportunity.
Me too, nilifikiria wataongea lakini wakati Diana amesema yeah, nilifikiria wataongea but nikasikia ati tumeni video.
I thought so.
Nikashindwa video ya nini tena?
No, but at the same time alisema kama ako wrong ata apologize. So nilikuwa na hope na yeye nani atasema Swale atasema hata mimi kama niko wrong nita apologize. Unajua yaishe.
Yeah.
Wapi?
Ati guys,
Ah, msinilete mambo ya vifo hapa guys, yawa. Kama si TikToker it's none of our business. Ah. Si wache tufocus na chai surely. Ah, ah. Sasa mnataka mtu change mood.
Mambo ya kifo msilete hapa bana.
Ati
Hata babangu amekufa bana na yes.
tuanze kuandika, ati tuweke sticker rest in peace Betty Bayo na tuweke music ya matanga.
Yeah. Rest in peace, iko mpeleke huku kando.
Surely.
Tuendelee na hii ya Swale na Diana.
Tuanze kuimba ili limeniumiza sana.
Imagine. That's crazy.
We, shooting star nakuona hapa leo silali.
We shooting star ni zobu wangu wada. Don't touch. Uongo lakini.
Sinajua ni mtu wako.
Yaani na venye tulikuwa tumejaa hapo kwa guest watu waliendaje Menes?
Hata mimi sina shangana.
No, si hatuko watu wengi, tulikuwa tu sisi alafu Diana na Anita na Auntie.
Ah, yeah. Anita, ya Diana.
Pia sikujua akiishia.
Alinitext akaniambia ameenda. Yeah, hataki hizo.
Nani?
Je.
Oh, aliona.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.